Ile statement ya kwamba mtu mwenye simu lazima asajiliwe kwa kutumia kitambulisho cha taifa haiwezekani. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimeongeza siku 20. Nimeongeza siku 20 kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza. Wale ambao watakuwa hawajasajili laini zao, ninaomba TCRA wahusika wote.
La NIDA. Mna ofisi moja tu katika mkoa mzima, kwa nini?
Kuna ofisi hapo, na ofisi nyingine imefunguliwa mjini. Hapo mjini kuna ofisi nyingine hapo kwenye halmashauri mjini hapo.
Unazungumza jamani, tumsikilize basi. Unazungumzaje? Hebu zungumza kwa sauti, watu wakusikia wa Morogoro.
Nasema hapo Morogoro, Morogoro, wilaya ya Morogoro kuna ofisi mbili ambazo ziko hapo. Iko moja Kihonda, iko Kihonda kama vile na kama ya mkoa.
Sasa jamani, simamsikilize kwanza ajibu, au niwaachie mkamuulize mimi wenyewe? Mimi nataka nisikilize majibu yake, alafu niyalete kwenu. Hebu elezea.
Samahani mkuu, Morogoro kuna ofisi mbili. Moja iko Kihonda, kuna sehemu inaitwa Kihonda Tungi. Moja iko Tungi ambayo ni ofisi ya wilaya na ofisi nyingine na kama ya mkoa. Alafu vile vile kuna ofisi nyingine ndogo mjini hapa ni katika halmashauri. Kuna ofisi nyingine iko pale. Kwa hiyo kuna ofisi mbili hapo kwa wilaya ya Morogoro mjini na Morogoro vijijini. Kuna ofisi mbili.
Na Kilosa,
Kilosa iko ofisi moja.
mbona watu wa Kilosa wapi wanakuja hapa na wanapata shida?
Watu wa Kilosa kama wana
Sasa nisikilize mkurugenzi, uko wapi?
na
Uko Dar es Salaam?
ndio niko Dar es Salaam.
Ondoka sasa hivi Dar es Salaam uje ushughulikie hili swala la NIDA. Uje hapa Morogoro, uje usolve tatizo hili la NIDA.
Ndio.
Na ninataka watu walioko wilayani wasihangaike kuja mpaka makao makuu, wanamaliza siku 3.
Ndio mkuu.
Kama mtafanya hivyo, mwe mnawalipa hela za gesti pamoja na za kula wanapokuwa hapa. Kwa hiyo ujipange ofisi yako, mtoe vitambulisho, au kama mnafanya usajili mzunguke katika wilaya zote,
Sawa mkuu.
na mlifanye hili zoezi haraka, ili kusudi watu wapate simu zao. Wanataka kusajili simu na zoezi hili linaenda polepole.
Ndio mkuu.
Sasa leo uje hapa ukae nao, ukae na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uangalie namna ya kuseti, namna ya kutoa huduma hizi kwa wananchi hawa, na hili liwe pia kwa Tanzania nzima.
Sawa mkuu. Sawa.
Inawezekana matatizo haya hayako hapa Morogoro tu.
Sawa mkuu.
Umenielewa bwana?
Nimeshakuelewa mkuu.
Uje ukae hapa hata siku 3.
Sawa mkuu.
Kazi yako. Haya, kazi njema. Sasa ndugu zangu wa Morogoro, nimemwagiza mkurugenzi mkuu anahusika na NIDA, Dr. Kiaule, atakuja hapa leo na mimi atanipa majibu ndani ya siku 3, ili kusudi nijue utaratibu huu na anipe utaratibu huu pia katika nchi nzima. Wananchi wanahitaji vitambulisho, kwa hiyo hatuwezi tukacheleweshwa na watu fulani fulani. Nimemwagiza mkurugenzi mkuu anahusika na NIDA, Dr. Kiaule, atakuja hapa leo na mimi atanipa majibu ndani ya siku 3, ili kusudi nijue utaratibu huu na anipe utaratibu huu pia katika nchi nzima. Wananchi wanahitaji vitambulisho.
Kwa hiyo hatuwezi tukacheleweshwa na watu fulani fulani kwa kushindwa kufanya majukumu yao, halafu waharibu majukumu ya wananchi ambao wanaacha kazi zao za kufanya kazi huko. Mvua zimeanza kunyesha na 75% hadi 80% ya Watanzania ni wakulima. Na bahati nzuri mwaka huu jembe halikututupa. Unaposikia watu wanalalamika bei ya mahindi, wakulima wanashangilia. Nasema uongo? Ukiona wengine wachache wanalalamika bei ya mahindi yuko juu, nina uhakika wakulima wanashangilia. Nataka wakulima washangilie zaidi. Na nataka nilizungumze hili wazi kwa Watanzania wote. Ukiona mahindi ni yako juu, nenda ukalime yako. Narudia tena, ukiona mahindi yako, ndugu zangu, mvua zimeanza kunyesha. Mvua zimeanza kunyesha. Na 75% hadi 80% ya Watanzania ni wakulima. Na bahati nzuri mwaka huu jembe halikututupa. Unaposikia watu wanalalamika bei ya mahindi, wakulima wanashangilia. Nasema uongo? Ukiona wengine wachache wanalalamika bei ya mahindi yuko juu, nina uhakika wakulima wanashangilia. Nataka wakulima washangilie zaidi. Na nataka nilizungumze hili wazi kwa Watanzania wote. Ukiona mahindi ni yako juu, nenda ukalime yako. Narudia tena, ukiona mahindi yako.